Kwanza Jibril Kasale ana majina marefu sana, baadaye nitakuja kutuambia hapa.
Mamadou Jibril Kasali Jabo.
Jabo.
Na umeliacha moja hapa, kuna lingine linaitwa Tanja.
Tanja, nyingine Tanja.
Tanja.
Mengi.
Kiboko hiyo.
Majina matano, yaani kama Mwarabu tu wa Misri.
Kwa hiyo huyu jamaa Sila sipodaka atadaka Jibril. Tanja sipodaka
Mahamadu
Mamadu.
Kasali Jibo.
Kafu aliangalie hili wala.
Ukinalia na daka sasa. Utachagua jina la kuweka kwenye jezi.
Majina matano.
Majina mengi sana. Okay, Simba kwanza walikuwa na uhitaji kwenye hilo eneo. Lakini aina golikipa ambayo amemsajili, ligi aliyotoka, quality yake inaendana na Simba ama una doubt?
Ni goalkeeper ambaye amekuwa chaguo namba moja wa timu ya taifa ya Niger kwa muda mrefu sasa.
Okay. Yeah, okay.
I think tunazungumza almost kwenye duration ya miaka 2 kwenda 3 ndiye amekuwa chaguo namba moja kwenye milingoti mitatu ya taifa la Niger. Kwa hiyo si goalkeeper wa kumchukulia poa, kwa sababu Niger tunaizungumza hapa kwenye michuano ambayo imekuwa ikishiriki, imekuwa ni moja kati ya timu ambayo hivi siku za hivi karibuni imebeba taswira ile ya timu ambayo haichelewi kukupa surprise mchezoni. Kwa hiyo amekuwa na outstanding saves kwenye baadhi ya michezo akipambania sare ama akipambania ushindi kwa timu yake, lakini hata pale ambapo Niger imekuwa ikipoteza mchezo, Bwana Kasali amekuwa akiuonyesha umomba wake na utofauti wake dhidi ya wachezaji wengine hata kama timu inakuwa imepoteza. Tukimprofile, Kasali ni shot stopper.
No.
Ni wale magolikipa ambao jukumu mama ni yeye kudaka. Baada ya hapo hana kitu kingine kikubwa ambacho unaweza ukamtegemea. Kwa hiyo kwenye majukumu mama ambayo goalkeeper anatakiwa kuyatimiza, Bwana Jibrila Kasali huwezi ukamweka mbali. Ni moja kati ya makipa ambao wamekuwa wakibeba sifa ya kuwa shot stopper mzuri kwenye mzunguko wa hizi timu za mataifa ya Afrika. Ni ingizo ambalo Simba walilihitaji kipindi hiki kwa sababu bahati mbaya makipa wawili wa Simba wamepata majeraha, na majeraha hayo ni majeraha ya maeneo ambayo yako very sensitive.
Of course, yeah.
Moussa Pinpin Camara kwa bahati mbaya amekuwa na mwendelezo wa haya majeraha hasa ya ile eneo la goti. Tunakumbuka hata kuelekea mwisho wa msimu pia alipata majeraha ya aina hii. Nakumbuka ile game ya Black Stars hakumaliza, lakini kabla ya game ya Black Stars kulikuwa kuna game kadhaa nyuma ambazo pia alikosekana. Isedha tuamkosa kwenye mechi moja, lakini atakuja kurejea baadaye, na hii inatokana na majeraha ya eneo hilo hilo la goti. Amemaliza pale majeraha, amekuja tena katika mzunguko wa mwaka huu pia amepata majeraha tena. Kwa hiyo Simba Sports Club kwa kuhofia Musa kurudi tena kwenye majeraha, hivi sasa napozungumza Musa anarudi akiwa fit kuanzia mwezi Machi.
Much, yes.
Kama anarudi mwezi Machi, Simba wameona ni heri wasirisk kubaki na goalkeeper ambaye garantia yeye kuwa fiti mpaka mwisho wa msimu haipo. Ni heri wakaenda kutafuta goalkeeper mwingine ambaye anakuja kuwa chaguo la kwanza, kwa sababu hata tunapomzungumza Yakub naye kwa bahati mbaya amepata majeraha ya eneo la goti. Ni eneo ambalo liko very sensitive. Kama mtu amecheza mpira na alifahamu ile eneo, ni eneo ambalo limekuwa likiwatesa wachezaji wengi sana. Hamnaga tiba ya moja kwa moja ya eneo la goti. Mara nyingi goti huwa unatafutiwa tu ni lipoe na kwa kutengenezewa mazingira usilitoneshe tena. Na ndio maana hata mchezaji akiumia goti huwa anakaa muda mrefu sana nje kwa ajili ya recovery, kuhakikisha anapona jeraha lake kabisa, ili hata pale ambapo atakutana na mguso mwingine kwenye lile eneo basi at least asipate majeraha makubwa. Kwa hiyo kwa magolikipa wale wawili wa Simba, Yakub pamoja na Musa, wao majeraha haya yametengeneza tension kubwa kwenye kikosi cha Simba ambacho kwa hivi sasa kina goalkeeper mmoja tu wa senior team, huku Alexander yeye akiwa ni goalkeeper wa timu ya vijana ambaye imebidi apandishwe sasa, at least Simba iwe na makipa wawili katika mechi hizi kadhaa ambazo wamezicheza hapa za Mapinduzi mpaka hizi mechi za mwanzo wa ligi ambazo Simba ilikuwa imecheza ile mechi moja dhidi ya Mtibwa.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kuogopa hiyo risk, mwalimu ameona ni heri timu ikarudi sokoni na ikaenda kutafuta goalkeeper mwingine ambaye anaweza akaja akawa cover ya hawa magolikipa wawili ambao wameumia. Jibrila Ameonekana ni goalkeeper chaguo sahihi. Kwa hiyo kwa experience ya soka ambayo ametoka, tukizungumza taifa la Niger, kwa bahati mbaya hatuwezi kuitumia hiyo kama sehemu ya kumhukumu kwamba anaweza akawa na kiwango cha kawaida, hapana.
Okay.
Lakini nikirifa kwenye michezo ya kimataifa kwa goalkeeper namba 1 wa taifa la Niger, inaweza ikatengeneza imani kwamba ni goalkeeper ambaye atakuja, yawezekana asitibu, asiwe ndiyo suluhu ya matatizo ya Simba, lakini anaweza akawa ni tiba ya muda fulani ndani ya kikosi hicho kwenye eneo lao la goalkeeping.
Okay. Nsajiko, kikanuni Simba wapo sahihi kwa kuwa dirisha bado lipo wazi.
Yeah.
Lakini inawezekana timing sio rafiki sana. Wana experience kesho kutwa hapa. Sajili hizi walipaswa kuzikamilisha mapema. Ama kuna factors ambazo maybe ilibidi tuzizingatie kwa nini Simba amefikia mpaka dakika za mwisho ndio anakamilisha usajili, ingali wana game siku 3 5 zinazofuata. Si tarehe 20 ngapi?
Siku 4.
24 game tarehe 24.
24 leo 20. Yeah, siku 4 kama sio 3 tu hapo.
Si ndivyo? Yes, ni timing mbovu ama ni uhalisia ambao unabidi tukubaliane nao kwamba tuishi kikanuni tu, kwamba ataingia na kudeliver hapo hapo. Hoja yangu ilikuwa ni kwamba kwa nini walishindwa kutumia mapinduzi ile hawa wachezaji mapema kukamilisha dili zao na kuachia apate game time, mwalimu ajue wapi anaanzia.
Kwanza ujue ni jambo ambalo lipo nje ya uwezo wao kutokana na hali ambayo inaendelea.
Kwa utafiti ambao toka jana ulikuwa unaniambia.
Inawezekana huu usajili ungeshakamilika mapema sana goalkeeper, lakini walichelewa kwa sababu mbalimbali ikiwemo issue za fedha. Sio kwamba hawana, lakini namna ya mtu ambaye anatakiwa kutoa fedha aweze kutoa hizo fedha.
Signatory alikuwa amesafiri ama?
Maana yake si kuna usajili mwingine hapo umefeli, ni wa Sambo Neli, beki wa kati kutoka Asante Kotoko.
Huu umefeli.
Ya ile ndio kwa target namba 1. Walikubaliana kila kitu hadi malipo almost dola kama 250,000 hivi kuelekea dola 300,000. Lakini baadaye walikuja kurudi nyuma na kwenda kwa Ismail Toure ambaye alikuwa mchezaji huru
Ambao amemtangaza leo.
kwa sababu hiyo mtoa fedha alikuwa hataki kutoa kwa wakati huo. Kwa hiyo ikabidi waanze kutafuta wenyewe na kujua kutafuta waliopo hivi sasa. Watausa usajili wa golikipa, tetesi za kumleta golikipa Simba walianza muda mrefu. Japokuwa wakati huo huo walikuwa wanajaribu kuangalia uwezekano wa Musa Pinpin Camara kuwa amepona mwishoni mwa mwezi huu. Lakini ikaonekana mwishoni mwa mwezi huu na mwanzoni mwa mwezi Februari atakuwa bado. Inawezekana kaa katikati Februari au March kabisa. Na hata akishapona hakuna guarantee moja kwa moja kwamba ata pick form wakati huo huo.
Okay.
Inawezekana pia akachukua muda kuweza kurudi. Kwa hiyo ndio ikabidi waingie sokoni. Kwa hiyo yale matatizo ambayo nilikwambia jana kwamba inawezekana msimu huu yakawasumbua kuweza kufikia mafanikio, moja wapo ndio ambayo imefanya pia hata sajili ziweze kuchelewa. Kwa sababu kulikuwa hakuna uhakika wa upatikanaji wa hizo pesa kwa haraka, kama ambavyo maybe Yanga anafanya labda ya Hersi tu akiona kuna mchezaji anaenda mwenyewe anatoa. Lakini kwa Simba tofauti. Simba mpaka sasa kuna baadhi hata wachezaji nakuta ni mchezaji fulani, hiyo mchezaji kasajiliwa na Wakanda, huyu kalizwa na Blind, tofauti na ambavyo inafanyika Yanga maybe na Azam, kuna huo tofauti. Kwa hiyo ni jambo ambalo lipo ambalo kwa kiasi kikubwa limepelekea hapo walipo wafike hapo walipo hivi sasa. Na ndio maana jana mimi nikasema kwa hali ilivyo ndani inawezekana ikawa ni ngumu sana wao kuweza kufanikiwa msimu huu.
Kusurvive kwenye mashindano, okay.
Yeah, na uzuri ni golikipa, inawezekana labda asiwe na vitu vingi sana kwa sababu yeye hahusiki na mchezo mara nyingi, lakini ingekuwa ni mchezaji ambaye anacheza maeneo mengine nje na golikipa, inawezekana ingewapa tabu.
Vitu vingi sana.
Sasa mabeki ambao mwingie Luis Meretore, Kibabage atakuwa na
Ismail Toure. Kashikashi kwake ni nyingi tofauti na goli.
tofauti na golikipa. Kwa hiyo ndo hali halisi jinsi ilivyo ndani ya Simba.
Okay, wakati tunazungumzia issue nzima ya usajili, Ismail Toure of course tulimzungumza hata kwenye kipengele sasa.
Yeah. Yeah.
Huyu ni beki wa kati. Kuna wengine ambao tuna mitizamo tofauti, maybe hawakupaswa kuboresha safu ya ulinzi kiasi hicho, hasa beki wa kati, kwa kuwa una Rushine De Reuck, una Nangu ambaye ameonyesha kiwango kikubwa, lakini vile kuna backup wachezaji wengine ikiwepo kina Karabu, kina Masinde, japokuwa Chamundo inatajwa kwamba inawezekana ipo kwenye listi ya kuondoka.
Yeah. Asinde. Chamu kwa hali ilivyo ile anaondoka.
Okay, Abdul Razak Hamza huyo ndo mtu ambaye hatujajua ni lini atarejea.
Atarejea.
Ni kweli kuna nguvu ilibidi iwekezwe kiasi hicho kwenye safu ya ulinzi ya Simba kuliko eneo ambalo linaendelea kupigiwa kelele la safu ya ushambuliaji.
Binafsi kuona sababu ya kusajili beki mwingine. Lakini baada ya kusikia kwamba mwalimu hana imani na Chamou Karaboue nikaelewa.
Kwamba ni sahihi.
Kwa sababu anatoka mtu anahitaji kuingia mtu. Akishaanza yani kwa mfano kwenye kikosi cha kwanza Wilson Nangu na Rushine De Reuck. Maana kwenye bench kuna Masinde, Basi kwa ambao ni wazima, mabeki wakati Hamza hayupo.
Kwa Chamua.
Ukimtoa Chamou maana anabaki Masinde peke yake. Haiwezi kulipa hiyo. Hakuna guarantee moja kwa moja. Rushine alikuwa na trend ya kupata majeraha. Ndio kitu ambacho kilimfanya hata Mamelodi wamtoe kwa mkopo mara nyingi sana.
Yeah. Na hapa katika tumeona hiyo kesi ilitokea.
Hapa katikati pia aliumia mara moja ile mechi ya Stade Malien. Sasa ukibaki ni mabeki watatu ambao ndo wako fit na unamtoa Chamou bila kuongeza beki mwingine, hiyo ni kamari.
Na upo kwenye ushindani.
Na Lesa alikuwa anasema TFF kwamba hii Januari mpaka tunamaliza msimu michezo itakuwa mingi sana hapa katikati.
Yeah, back to back.
Kwa hiyo nilielewa baada ya kuona kwamba kuna mtu anatoka ambaye mimi nikimwangalia pia amepewa muda wa kutosha, lakini kuna matukio ambayo anafanya, naamini pia wakati mwingine ni issue tu ya ubora. Kwa kama
Sijamshuhudia hivyo, lakini Masinde juzi alivyoingia kule mwili kama atakuwa ni Gifted. Kwangu mimi nafikiri anapaswa kupewa nafasi.
mimi alinishawishi kwa muda mchache tu aliocheza.
Ya alocheza. Yeah. Yaani kimo ulicho nacho, umbile tu alilonalo, unajua huyu ni player ambaye anaweza akafight.
Yeah. Anafika kwenye matukio, anafika matukio kwa haraka sana, kitu ambacho Chamou ndo huwa anachelewa, ndio maana huwa anavuta sana watu. Zile kadi za Chamou ni kwa sababu ya uzito.
Ni uzito.
Kwenye matukio anachelewa sana, kwenye kufika matukio huwa anachelewa. Kwa option sahihi akishachelewa ndio ukuta anacheza foul, lakini yule bwana dakika chache tu alizocheza. Kwa mimi ilikuwa ni kitu kizuri, na ukizingatia ametoka TMA, timu ya daraja la chini, pia umri wake alikuwa na 20 tu mwaka uliopita.
Yeah, of course, yeah.
Maana yake si kwamba ni mchezaji ambaye yupo kwenye prime yake, yupo kwenye eneo la kukua. Ndio mara ya kwanza anapata debut kwenye michezo ya kimashindano, ukiacha ile Simba Day alicheza nakumbuka. Kwa hiyo kwa kile kiwango mimi kiliniweza kuniimpress. Inawezekana akimwamini akipata nafasi maybe tukashuhudia kitu kingine. Kama vile ilikuwa kwa Nangu. Nangu alikuja kama backup.
Backup, lakini
Lakini baada ya kupewa nafasi, watu washasahau kabisa.
story imebadilika.
Kwa hiyo nadhani kulikuwa na haja ya kuongeza beki, na Chamou akitoka kwa mimi itakuwa ni jambo zuri tu.
Ongeza, okay. Wakanda, safu ya ushambuliaji imekuwa ikipigiwa kelele zaidi kwa upande wa Simba. Kwa mazingira ambayo yapo mpaka wakati huu haijulikani ni nani ataingia kuboresha lile eneo. Lakini anayetajwa ni Inside 10. Hivi imethibitishwa kuondoka kwa Jean Charles Ahoua? Klabu bado haijathibitisha.
Klabu haijathibitisha, lakini mimi na uhakika wa 100% na nitakuongezea 100 nyingine za Nsajigwa na nitakupa za kwako 100.
Ila ninyi makachero mmeshafanya ukachero wenu?
Kwa hiyo na uhakika wa 300,000.
Au tuongeze sifuri iwe buku.
Au naongeza na sifuri, na uhakika wa 3,000.
3,000.
Jean Charles anaenda CR Belouizdad.
Okay. Dakika 34, Singida 0 JKT 0. Miongoni mwa watu ambao wameattempt zaidi ni Clatous Chota Chama. Anatajwa kujiunga na Simba Sports Club. Na fununu ambazo zinaendelea saizi ni familia kwamba huyo mtu ulipata zaidi sifa, brand yako ilitoka Msimbazi ni na nini, tunaomba urejee pale Msimbazi. Ulinidokeza kwamba ameshamalizana na Simba Sports Club. Nitakuuliza issue nzima ya Singida baadaye. Nataka nafahamu ni kweli Simba wana uhitaji na Chama kiasi hicho? Yaani kwamba ni material ambayo yanafeli mpaka saizi ndani ya kikosi cha Simba, mchezaji kama Chama. Na je, Chama kuingia kwake atatoshea yeye kama yeye ama anapaswa kuboresha zaidi lile eneo ambalo linaliwa, sijui Steven Mukwala, sijui Selemani Mwalimu anafanya hivi.
Huu ni msimu wa pili ambao Simba na struggle kwa kutokuwa na namba 10 asilia ama kutokuwa na namba 10 mwenye uwezo wa kutengeneza nafasi. Sababu Jean Charles pia alikuwa ni namba 10, lakini Jean Charles hakuwa namba 10 ambaye unaweza ukamtegemea ukampa majukumu ya playmaker, kwa sababu si mzuri sana kwenye kutengeneza nafasi, si mzuri akiwa anacheza nje ya 18 ama akiwa anacheza mbali na eneo la box la mpinzani. Ni mzuri zaidi akiwa anahusika na miguso ya mwisho ya mpira kuelekea golini. Kwa hiyo mwaka mzima Simba alikuwa anategemea brilliance ya mapana ya uwanja, na msimu uliopita starman wa Simba, kwa wote tutakubaliana, alikuwa ni Elie Mpanzu.
Mpanzu kwa nusu msimu ule.
Yes, kwa namna ambavyo alikuwa na produce, yes, nafasi kutoka kwenye mapana ya uwanja, lakini kwa ukubwa zaidi wote tutakumbuka namna ambavyo Shomari na Mohamed Hussein previous season walikuwa na msimu mmoja mzuri sana kwa namna ambavyo alikuwa anawapa Simba balance nzuri ya kushambulia kwenye mapana, ila kutokea eneo la katikati wote tutakumbuka mchango wa Fabrice Luamba Ngoma kwenye kupika mashambulizi kutoka deep. Alikuwa anachezesha timu kutoka chini akiwa na act kama deep lying playmaker. Kwa hiyo timu ya Simba ilikuwa inapata hiyo faida ya kutengeneza nafasi kutoka kwenye mapana na kutoka kwenye eneo la chini kidogo ambako Fabrice alikuwa na produce ile mipira mirefu akidondosha kwenye nafasi ambazo either itamkuta mshambuliaji akiwa 1v1 na kipa, ama itamkuta winga atengeneze situation ya 1v1 na fullback, ama itamkuta fullback wake amefanya overlap movements, inapigwa mpira kwenye space, then huyo fullback anaenda kumalizia kwa kupiga cross ama kupiga zile V ambazo zitakuja kushambuliwa na watu ambao wako kwenye eneo la 18. Sasa msimu huu umeanza, wameanza na mwalimu Fadlu, ameondoka Fadlu, akaja Dimitri Pantev. Bahati mbaya sana Pantev yeye aliamua kwenda na system ya utofauti, ambapo kwenye eneo la namba 10 Pantev aliona ni heri amtumie Neo Maema.
Ndio.
Lakini kwa bahati mbaya sana Neo hakuproduce kile ambacho namba 10 anatakiwa kukiproduce ndani ya Simba, kwa sababu Neo amekuwa ni wale wachezaji ambao wako very passive. Ni mchezaji ambaye akipata mali timu inapoa kwake. Kwa nini nasema timu inapoa kwenye miguu yake? Kwa sababu akipata mali mara nyingi anawaza kupiga pasi kwenye tunaziita square pass, ambazo either utapiga pasi upande wako wa kulia ama upande wako wa kushoto, ama utapiga pasi ambazo hazitokuwa na madhara kwa mpinzani, ikiwa ina lengo A la kumiliki tu mpira, ama ikiwa ina lengo la kurudisha timu nyuma ili mtengeneze shambulizi jipya, ama kupeleka kwenye mapana ambako ukipeleka pasi kwenye mapana ya uwanja automatically unaondoka kwenye uso wa goli.
Ndio.
Kwa hiyo washambuliaji wa Simba wakawa wanakosa huduma za mwisho, jambo ambalo likawa linafanya mara nyingi washambuliaji wa Simba kuonekana wapo uwanjani ila hawapati huduma ambayo inawafanya wao hata kukosa magoli ilikuwa ni changamoto. Waliokuwa wanakosa magoli mara nyingi ilikuwa ni system ya Simba ambayo mara nyingi ilikuwa inacheza na false number 9, ambapo bahati mbaya namba 9 wao Kivuli alikuwa anatumika ni Joshua Budo Mutale, lakini baadaye Jean Charles alikuwa akipata nafasi alikuwa anatumika kama namba 8. Kuna muda ulikuwa ukimwangalia Dimitri Pantev alikuwa anataka kumtumia Jean Charles achezeshe timu akiwa very deep, jambo ambalo lilikuwa linaondoa ule ubora wa Jean Charles Ahoua. Sasa unaipata brain ya Clatous Chota Chama, mchezaji ambaye so far anapozungumza na wewe msimu huu Singida yeye ndio top scorer wa michuano yote.
Chota Chama, yes.
Alianza vizuri kwenye michuano ya Kagame, ametoka pale amekuja kwenye michuano ya kimataifa, lakini umemalizana na mataifa kwenye ligi pia ni top scorer na takriban goli 7 msimu. Lakini ukija kuangalia mchango wake pia na goli alizochangia kwa kuassist, anaweza akafikisha goals and assist 10. Unapata mchezaji ambaye ataingia kwenye system, anaenda kurahisisha sasa nafasi kutengenezwa, kwa sababu kilichokuwa kinakosekana ni washambuliaji wa Simba kupata huduma, kwamba na kugarantii Bwana Selemani Mwalimu unacheza namba 10 wako ni mimi Clatous Chota Chama. Leo binafsi kwenye mguu wangu ninakupa nafasi 5. Inawezekana kipindi cha kwanza nikakupa clear cut chances 3, kipindi cha pili nitakupa nafasi 2. Wewe sasa Selemani Mwalimu ukose. Wewe Jonathan Sowah ambaye leo unacheza namba 10 wako ni mimi Clatous Chota Chama, na kugarantii kwenye mechi hii ngumu kabisa, is either mechi ya versus Azam, is either mechi versus Yanga, is either mechi versus Esperance, is either mechi versus sijui ni yoyote yule, na kugarantii kwenye hii mechi ngumu na kutengenezea nafasi 3. Katika hizi nafasi 3 wewe ndio utajua utakosa zote ama utafunga moja, hizo mbili utamwachia Mungu amekosa. Kwa hiyo unampata mchezaji ambaye ata sophisticate utengenezaji wa nafasi ambao ndio umekuwa ni changamoto kwa Simba, lakini unampata mchezaji ambaye anaweza kucontrol tempo ya timu. Simba hawakuwa wana mtu anaweza kucontrol tempo ya timu, kwamba ni muda gani sasa tuzuie, I mean, ni muda gani sasa hebu timu ipoe, ni muda gani sasa tumshambulie mpinzani kwa haraka. Clatous ana uwezo wa kudictate tempo ya timu kwa sababu obviously yeye ndiye atakayekuwa playmaker wa timu.
Yes.
It means pale atakapopata mali, kukiwa hamna ulazima wa kwenda juu, ana uwezo wa kuhold mpira akakaa nao kwa sekunde kadhaa, kuruhusu movement za baadhi ya wachezaji wenzie kwenye maeneo mazuri ili ya release mpira timu isogee, au akiona hamna movement ya mchezaji kwenye eneo la mwisho, ana uwezo wa kurudisha pasi kwenye eneo la katikati, timu ipossess, kuhakikisha kwamba inatengeneza shambulizi upya. So ni mchezaji muhimu, lakini katika harakati za kumtumia kwa muda mfupi.
Ndio.
Yeye binafsi nakumbuka Simba wakati wanamuapproach Clatous kwa mara ya kwanza, Simba alienda na plan ya muda wa miezi 6, jambo ambalo Clatous aliligomea.
Sita, okay.
Kwa mara ya kwanza Simba anapeleka proposal ya Clatous. Clatous alikuwa na changamoto zake na club ya Singida, nakumbuka tukumuona Mapinduzi kama wote mtakumbuka, alikuwa na changamoto zake na club, lakini club ikaresolve zile changamoto za Clatous. Simba wanapeleka proposal, ilikuwa ni mkataba wa miezi 6. Chama akaugomea mkataba wa miezi 6, akitaka mkataba mrefu zaidi, assurance mwaka mmoja, mwaka mmoja na nusu.
Mwaka mmoja.
Kwa hiyo Simba walipo wakaachana na Clatous, wakaenda kutafuta machaguo mengine, lakini baada ya kutafuta nje machaguo mengine yameonekana ni ngumu, wakarudi tena Singida Black Stars wakiwa wana intention ya kumpata Idris Diomande. Lakini bahati mbaya kwa Idris Diomande ililazimu watoe kibunda kirefu zaidi, jambo ambalo Simba hawakuwa willing kwa muda huu.
Kirefu.
Hivyo option iliyokuwa imebaki ni kurudi kwa Clatous, mchezaji ambaye alishaonyesha utayari wa kurudi Simba, na kumpa mkataba ambao yeye anautaka kuanzia mwaka mmoja mpaka mwaka mmoja na nusu.
Anautaka. Okay. Yeah, kwa saizi yeye ni mfanyabiashara, unajua eh? Mfanyabiashara, kwa hiyo timing muhimu sana. Hata Yanga hiyo miezi 6 watakuwa shaigomea. Mwaka mmoja hiyo ndio ilikuwa wastani mzuri sana. Lakini taarifa ambazo zinaendelea, Maema alikuwa anacheza kwa mkopo kutoka Mamelodi pale Simba Sports Club.
Yeah.
Taarifa zinazoenea sasa hizi ni kwamba Simba wapo dakika za mwisho kuachana naye.
Yafu.
Mamelodi walivunja mkataba kabisa.
Walivunja
Yaani yule Neo alikuwa ni kwenye mwaka wa mwisho wa mkataba na Mamelodi Sundowns.
mwaka wa mwisho.
Mkataba wake unaisha 2026 Juni. Kilichotokea ni kwamba baada ya kuondoka Mamelodi Sundowns kujiunga na Simba kwa mkopo, Mamelodi wakatangaza kwamba wanamshukuru Neo Maema kwa huduma yake ndani ya klabu, wakiamini kwamba atadumu Simba msimu mzima.
Okay.
Lakini bahati mbaya katikati ya msimu Simba wanafikiria kuvunja mkataba wake, na sioni option ya yeye kurudi Mamelodi Sundowns kwa sababu kwa nafasi anayocheza na ukiangalia watu ambao wapo Mamelodi, huoni nafasi ya Neo Maema kwenye kikosi.
Yeah. Rudi Mamelodi.
Kwa hiyo anaweza akabaki kama free agent au akapata chimbo lingine pale pale kusini ambalo ataenda kuishi.
Timu zipo nyingi zatapata.
Mbeya City ipo pia, sio mbaya, mngeweza kumchukua. Bwana, taarifa nyingine kwa Msimbazi ni ishu nzima ya Karabu Chamu. Yeye anadai kwamba hadi saa hizi na mnyama hajafikia makubaliano. Msimamo uliopo, option ni mbili tu: vunja mkataba au aendelee kukipigia Msimbazi mpaka mkataba wake wa miezi 6 uliobakia ufike ukomo.
Yeah.
Huu ndo msimamo uliotokea Yanga juzi kwa wale wachezaji, na nimeambiwa wale wachezaji wanaenda Sekhukhune wale bondeni.
Wanaenda bondeni wale Sekhukhune United.
Kwa hiyo Chamu bwana msimamo wake ni huo. Tuvunje mkataba.
Au baki endelea kucheza.
Kuna siku nilikunukuu hapo akasema professional players ya.
Nisema uwezo kuwalazimisha. Kuna vitu akivisema. Wewe mtoe kwenye system asicheze uone. Kama uendi FIFA sasa hizi.
Swali la mwisho, huyo nani huyo? Kasali huyo.
Bolie, Ahmadu, Tanja, Jibrila, Kasali, Jibo.
Kuingia Msimbazi, lile eneo lilikuwa na huyo nani? Kamara. Mkataba wake Kamara na Simba upoje?
Pimpin tunamalizika mwishoni mwa msimu huu.
Na huyu Kasali
Yupi? Au sasa huu ni muda mrefu.
wa muda mrefu. Kwa hiyo kama ile iliyopigwa kwa Ayubu Lakred wakati ule imeisha.
Yaani hii imeisha kwa Musa Pimpin kama.
Pipi Kamara. Inawezekana injury yake ni serious.
Labda sijui afanye nini mwana Jibrila, lakini kama akiperform vizuri sio nafasi ya Pimpin kurejea tena.
Kuna nini nyuma ya pazia? Wachezaji wa Simba nao goalkeeping. Manula, Pimpin Kamara. Unamzungumzia Ayubu Lakred. Kesi ni ile ile.
Sasa kuumia wakati mwingine ni jambo ambalo kuna muda linakuwa la binafsi.
Eneo moja tu.
Asane mmoja maana wameumia wengine
Si safu ya ulinzi yote, si Ayubu nani yule nani yule nani, Abdul Razak Hamza nani. Si safu ya ulinzi hiyo.
wanaumia na wengine huku.
I say.
Mzamili ndio msimu mzima anaumwa. Kwa hiyo ni majeraha, kuna vitu vingi. Kuna majeraha mengine ni kutokana na mtu mwenyewe binafsi anavyoishi. Kwa mfano issue kama ya Ayubu mimi nilielewa. Unajua Ayubu alikuwa akienda likizo, yani kwa mfano msimu umeisha, anaenda likizo kweli.
Kirudi alikuwa overweight yule.
Nakumbuka ile ametoka SFA, amemaliza msimu, alienda kupumzika kweli.
Ule mwili.
Amerejea hapa, alichukua muda sana kukaa sana. Ndio ile wakina Andy Boyeli na Power Dynamos walikuwa anapiga mbali tu imo. Lakini baada ya kuwa sawa akarudi kwenye ubora wake. Kwa huyu inawezekana na maisha yake nje ya uwanja. Issue ya Pimpin kama mimi naamini huyu hakupona vizuri. Ile jeraha lake la kwanza kwenye mechi dhidi ya Azam. Kwa sababu alitumia muda mdogo tu, ile ndio ilifanya dabi ya ilishwe.
Yeah, of course. Yeah.
Inasemekana ni miongoni mwa sababu ni zile. Kwa sababu wachezaji kukosa, Simba kukosa wachezaji wengi.
Ile mwezi wa 3.
Mpaka watu sio wanazuia kufanya mazoezi. Lakini inasemekana moja ya sababu ni watu kukosa wachezaji wao muhimu.
Na kwa umuhimu wake mnyama angeenda kukutana na Drogba.
Aliumia mechi ya Azam.
Yaza.
Watu wakaforce, tukamwona mechi dhidi ya El Masry ile ya robo finali pale Cairo. Kwa jinsi ambavyo alikuwa anacheza ni mtu ambaye hakuwa fiti. Akaendaenda baada ya muda mechi ya Singida.
Na mechi yenyewe ya Al Masry iliwekwa mbali kweli. Ile mechi ya Al Masry ya ugenini aliwekwa goli la mbali kweli.
Ya ugenini ya.
I think yote mawili, magoli yote mawili alikuwa anahusika.
Yote mawili.
Yote alihusika, yote alihusika.
Yes, magoli yote mawili alihusika kama.
Kwa hiyo mpaka anakuja kuumia kwa huu msimu juzi ile alikuwa na anaongezea tu jeraha, yes.
Na yani pale kwa Azam pale alikuwa bado hajapona vizuri. Kwa sababu ukiangalia toka alivyoumia mechi ya Azam mpaka inakuja mechi ya Al Masry ni muda mfupi sana, kama mwezi mmoja si yule karejea tena.
Hajapona. Mwezi mmoja.
Mpaka Singida miezi kama miwili hivi akaumia tena. Kwa hiyo huyo mtu mimi naamini kabisa alikuwa hajapona vizuri.
Okay.
Ndio maana akawa anaumia mara kwa mara. Issue ya Yakubu ni jeraha jipya ambalo kwa msimu uliopita hakuripotiwa kuumia goti.
Kumbe na Yakubu bwana, kwa msahau. Yakubu naye yumo humo.
Naye kaumia goti pia.
Hey.
Ambaye Yakubu kwa misimu hivi karibuni, sasa msimu uliopita ndio ulikuwa msimu wake bora sana. Hakuripotiwa kuumia jeraha la goti. Kwa hiyo kuna kesi mbili.
Ya okay.
Ya Ayub ni yeye binafsi, mimi naamini hivyo.
Binafsi.
Ila kwa Musa kutokana na uhitaji nadhani alikuwa hajapona vizuri, ndio maana alikuwa anarejea mapema kuokoa jazi.
Kifupi sana Wakanda, taarifa za kiungo Linda Mtange Miaka 23, anatajwa kwamba kujiunga na kikosi cha Singida Black Stars akitokea Eagles do Congo.
Hilo jina la mwanzo hilo tutafutana sana hapa jamani.
Linda.
Yaani hapo huku kuna Linda, huku kuna Maria.
Linda Singida, Maria ipo Yanga.
Maria Yanga.
Na huyu tutatafuta namna ya kulipamba jina.
Linda.
Au utamuita Linda au Lenda.
Linda, kama watu wasema Dibra.
Mimi naenda na Linda.
Kama aliitwa Dibra badala ya Deborah, kama aliitwa Joy badala ya Joyce.
Tuise.
Kama mawili hayo namepita, basi hata huyu pia tutabadilisha.
Linda.
Linda. Sio Linda.
Kama ameitwa Lasin Kouma.
Na ile ndio hivyo hivyo.
Nani?
Linda. Ila iseme.
Lasin Kouma. Kama amemuita Lasin Kouma, pia
Diala alimuita hapa. Diala njoo muite.
Basi
huyu tutabadilisha jina. Yaani baada ya kumuita Linda, Linda Mtange, tutamuita
Linda. Aya Maria.
pesa zinazotajwa ni kama milioni 600 hivi na point ambazo Singida wanazitoa kuelekea kwa Eagles.
Linda Mtange. Kuna Maria walitaja. Yeah.
Juzi imesema kwamba Singida wamefungiwa kusajili. Lakini kuna nyota ya Yanga ambaye cheza Singida baadaye akatoka amerudi juzi Mapinduzi, anaitwa nani?
Joseph Guede.
Gwede, naye yupo hapo hapo. Nini kinachowafanya wasajili?
Singida hajafanya unajua kuna tofauti ya uhamisho na usajili.
Okay.
Singida amefanya uhamisho wa wachezaji, lakini hajasajili mchezaji hata mmoja.
Kwenye system ndo changamoto.
Kwa sababu Singida ana ban ya kuingiza wachezaji kwenye system kulingana na madeni ambayo club imekuwa nayo. Na Tanzania sio Singida tu. Tanzania kuna Ken Gold, kuna Singida Black Stars, kuna Fountain Gate na TRA.
Fountain.
Hizo ni timu ambazo zimefungiwa kwenye mfumo kuingiza majina mapya. Na ndio maana hata ukiangalia kikosi cha Singida hauwezi kumkuta Lanso, hauwezi kumkuta
Nani mwanetu yule kiungo?
Abdul Malik Zakaria, huwezi kumkuta Abdalla Herisebo humo ndani, huwezi, yani wachezaji wote wapya huwezi kuwakuta.
Kiungo anaitwa nani yule? Anatoka KMC.
Pipino Ahmed,
Msisi Pipino.
Pepino.
yes, akina Ahmed Pipino, Joseph Guede huwezi kumkuta kwenye timu kwa hivi sasa kwa sababu hawajaingizwa kwenye system. Ila pale ambapo klabu ita clear madeni, mwisho wa siku tutayaona hayo majina kwenye system.
Mimi sioni haja ya kuendelea kuuzauza wachezaji kuwatoa kwa mikopo si bure kama kikosi kipo kwenye changamoto hizo. Tuenda break.
Sasa kwani madeni kitu gani? Siona kamilisha tu mapema.
Sasa Chama anaondoka, ninyi mna changamoto si nini?
Hata akiondoka, kwani madeni umesema yatadumu milele?
Maneno ya Singida hajawahi kuisha. Ameweza kudaiwa leo.
Sawa, kwani uzuri
Kila muda wao.
Wamewadai kina Tambo mpaka ile deni likahama likaenda Fountain.
issue ya
Hadi mengine wamealishisha timu nyingine huko. Singida.
kudaiwa ni issue very common barani
Singida mmezidi.
Kaka hadi hiyo unatetea?
Afrika. Na sasa issue ya kudaiwa sio sitetei, ni kitu common Afrika. Yani issue ya timu kudaiwa ni moja kati ya adhabu very
Alafu kwa nini walalishe Kiafrika?
Mbona timu
common.
Kwa nini walalishe Kiafrika?
Kwa sababu unajua tunapozungumza hii si kesi
Tunazungumzia Singida na kesi.
hata Afrika yenyewe
Singida tunatumia, subiri kwanza.
Alafu wewe swala la Singida likifika hapa yani kuna changamoto sana.
Subiri. No, yani tusipindishe vitu, tunaongea kitu facts. Swala la klabu kudaiwa barani Afrika ni ugonjwa ambao ni very common. Singida anadaiwa kwa sababu alivunja mikataba ya baadhi ya wachezaji na hao
nyie mmezidi. Nyie mmezidi.
Pasipo kupata taratibu.
wachezaji wameenda CAF, wameenda CAS. CAS imeiagiza klabu kulipa. Kwa hiyo kwenye mchakato wa kulipa wapo ambao wamelipwa hawajathibitisha kulipwa.
Mpaka wathibitishe.
Mwisho wa siku unajikuta FIFA bado wameendelea kushikilia ban kuthibitisha hilo, na ndio maana klabu inaendelea kufanya uhamisho wa baadhi ya wachezaji.
Basi wakana.
Yani usitaki kuamini kwamba Singida haijui inachokifanya, yani kwamba imlete Abubakar Zakaria, imlete Lanso, imlete Pipino, imlete Joseph Guede,
Kuna mwanetu jiani yule.
Yaani
alafu iwe ameshushwa Linda Mtange milioni 600.
Mmezidi bwana.
ambacho kinatokea hapa, bwana kwanza wamezidi.
Ya amezidi.
Na kwa nini wanafika huko?
Kitu cha kawaida sana.
Kuna sehemu moja tu ambapo wanatofautiana. Ni kwenye makubaliano hao wachezaji.
Wanakubaliana pesa kubwa ila utekelezaji changamoto.
Na wakati wanaondoka wanaondokaje? Kwa sababu sio kwamba wengine klabu zingine hazidaiwi, ila wanakuwa wanakubaliana na wanafikia makubaliano mapema.
Sasa kama Black Stars amezidi Fountain tusemaje sasa?
Lakini Asafoni si madeni yenu wenyewe.
Madeni ya nani sasa?
Wanajisaulisha kati ya kwenu hayo.
Madeni ya nani sasa?
Twende break, itarejea dakika chache
Yale ya kulisha imetoka,
Sasa Fountain na Black Stars wapi na wapi?
zinazofuata.
yale ya kulisha imetoka Singida huko huko.
Mtu na mdogo wake.
Asi ndio hapa mlikuwa, yani nyinyi wenyewe mlikataa hizi timu mbili mkasema Fountain sijui imeanzisha upya.
Ukimsema kwenye madeni Fountain imetoka Singida.
Ah jamani. Kwa hiyo wanafanana kwenye madeni lakini kwenye historia hawafanani.
Singida.
Kwenye madeni imetoka Singida. Au tuwataje mpaka waliokuwepo.
Huyo Nicolas
Tuwataje mpaka viongozi.
Mfano Tambwe.
Tuwataje mpaka waliotoka.
Tambwe amecheza Fountain.
Gyan.
Hapana, Singida.
Tambo amecheza Fountain.
Si ndio Singida
Fountain wapi?
Ndio nakwambia, ndio yani ndio madeni
nyie madeni yenu? Au
Deni limehama.
hayo limehama wapi? Kwa hiyo ina maana wachezaji, kwa mfano issue ya nani, ya Yusuf Kagoma anavyojiunga na nani?
tutaje mpaka waliowasajili. Mbona asemi tutaje waliowasajili?
Kuhama ni kitu very simple.
Yaani mtu kuhama ni kitu ambacho hakina shida.
Tutaje aliyemsajili Tambwe sasa yuko wapi?
Sema mtaje, mtaje.
Tumtaje.
Basi.
Toboe.
Mtaje.
93.7, 93.7.